Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini vimesababisha mzozo wa njaa. Umoja wa Mataifa huwapa watu chakula. Hana Nyarue anasubiri kupokea chakula kwa ajili ya familia yake.
Ŋuar mi la mun kä mun kä kɛl kɛn bɛl kɛl mi wa mɔ yemɛ yɛ naŋ tha̱a̱ny ba ŋɔ naŋ guäth bɛl bɛl kä ba wä cam kɛl kɛ jɛ.
Ninashukuru sana nimepata maharagwe, nafaka zaidi na mafuta kuwapa watoto.
Kambi ya wakimbizi ya Bentiu inasimamiwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa.
Wäre das nicht gegeben,
Lau isingalikuwa hivyo, tusingalifanya kazi hapa, ingekuwa hatari.
dürfen wir hier nicht arbeiten können. Es wäre zu unsicher.
Lakini wanajeshi hawana udhibiti wa nje ya kambi. Safari ya Hana kurudi nyumbani ni ndefu na hatari.
Kuän no̱o̱ŋ nan bä naŋ ni jɛ mi wa jɔ naŋ gaw gaw da̱ŋ wan bä kɛ jɔp. Kiɛ jɛn wa kɔ naŋ bä dhida bä tɔt bä naŋ bä la̱r rɛydɛ.
Kusafirisha chakula kijijini si rahisi, lakini sina njia nyingine kwa kuwa familia yangu ina njaa.
Mi wa wä mi wa ji̱ kamni mi wa yɛ wä jɛ däär ɛn jiɛ cäär mi wa yɛ ji̱ jiɛ mi wɛ ŋä jiɛ bɛ ŋä jiɛ muɔc ŋä.
Nikibeba chote mara moja, watu wenye silaha wataninyang'anya. Hivyo mimi hurudi hapa mara kadhaa.
Ala bɛ jiök bä mɛ gaw gaw bä gaw gaw nan diɔ̱k bä naŋ bä naŋ ba wä cam ŋuɔ̱n gaat.
Wakati nimebeba kidogo, wananipokonya tu chakula kidogo.
Ɣil wuthu bä rɛ nyɔk ben bä gaw gaw nan diɔ̱k bä naŋ bi wä thuɔ̱k.
Mara kwa mara waasi na wanajeshi wa serikali huua, huiba na kubaka. Wakulima wengi hawalimi kwa sababu mazao yataibiwa. Wanajeshi wanachukua chochote wanachoweza kupata.
They don't have salary, they're not paid, and well, what they get in war is what actually they, is what they take.
Hawana mshahara, hawalipwi, na kile wanachopata vitani ndicho wanachochukua.
Uhaba wa chakula umesababishwa na ufisadi pamoja na ukosefu wa usalama. Ikiwa Hana ataibiwa, atakipoteza chakula cha familia yake. Angali na safari ndefu inayomkabili.